Somo ni kwamba kijana yeyote ambaye ataka kufaulu katika maisha yake lazima aitangulize twaa ya mzazi wake. Atambue kwamba mzazi hamtakii kheri, bali mara nyingine lile kero la mzazi wako litambue kwamba ndiyo neema na ndiyo mafanikio yako, kwa sababu mzazi anachokupatia ni kitu ambacho kina faida na wewe, hawezi kukuamrisha katika hasara. Wanasema kuna kijana mmoja alikuwa amemaliza chuo kikuu, yuwasubiri kazi, degree holder, yuko nyumbani, lakini mzazi wake babake bado yuwamdhibiti yule kijana katika kila analofanya, anamrekebisha akikosea. Akaingia nyumbani, akatoka amewasha kwenye rumu yake taa za waka, amwambia vipi bosi, umetoka zima, naacha taa bwana, hii ni gharama, israfu na nini. Chooni hajafunga uani kule tapu yake vizuri, amwambia vipi, unaacha maji yanamwagika bwana. Kila jambo baba anamrekebisha mpaka yule kijana asema, ah, baba, umri huu nimekuwa mtu mzima, nimemaliza chuo, msomi, enough matured, bado baba tu kero hili. Aomba Allah amtolee kazi leo pale nyumbani afanye nini? Na wasia wangu kwa vijana, wallahi, unapopata kazi madamu hujaoa usitoke kwenu. Tuko pamoja? Madamu hujaoa usitoke kwenu, kwa sababu elimu umeipata, kazi umeipata, lakini uzoefu wa maisha hauna. Kule kubaki na mzazi katika kipindi hiki kuna faida nyingi utafaidika nazo. Moja, utaepukana na shari. Umekodisha rumu yako, unapata vihela. Mashetani wa binadamu ni rahisi kukufuatafuata, lakini ukiwa kwenu una ulinzi wa wazazi, kidogo patakuwa kuna salama ya kutoshawishiwa na mashetani. Ukitoka kwenu unaenda kwako, lakini bado kwako, madamu uko pale mjini, usijitoe. Ukijitoa kuna wengine wanakutafuta kwa hamu. Kero la mzazi lina faida. Huyu kijana ikafika siku akaletewa majibu kwamba atakikana kampuni fulani, yani kunatakikana manager na yeye yuko kwenye shortlist ya interview itakayofanyika pale mukabala. Akaenda kwa hamu sana. Asubuhi watoka, baba akawa yuwaumwa, lakini vile vile akajikokota mpaka mlangoni, akampa mkono mwanawe, akambusu babake. Baba akamwambia, Simba, leo ndio siku yako, naamini utafaulu interview kwa sababu wewe ushazoea kupambana na maswali yangu, hutoshindwa na maswali yoyote, wewe ni simba, wewe ni hivi. Mtoto aona nichelewesha sana, ah, baba, mpaka leo pia mimi siku ya interview bado huyu anami tu eh? Alafu akampatia hela akamwambia, usiende na miguu mwanangu, chukua taksi. Yule kijana alipoingia kwenye ile sehemu ya ile kampuni, kuingia tu akakuta lile geti la mwanzo limelegea, nati zake karibu kuanguka. Kijana amezoea kurekebishwa kila kitu, uzoefu ukamjia, akaacha shughuli za kuingia, akaanza kurekebisha lile geti, akaliweka sawa. Wenzake asema, huyu mshamba kiasi gani huyu, ankuja kwa interview, amekuja ni fundi hapa, nani aliyompa kazi hii? Wenzake wamcheka, akarekebisha mpaka ikakaa vizuri. Kuingia pale kuna mabomba ya maji ambayo yajaza kwenye birika la maua lile, maji yamwagika na bomba zile bado za mwaga maji ziko wazi, akazifunga moja moja. Wenzake sasa, leo tuna vituko hapa, hili baba hata sijui limetoka wapi. Funga mabomba yote yale akayaweka sawa. Walipopanda stea juu ngazi ile, mataa saa 4 mchana, mataa ya waka, akaanza kuzima. Israfu hii, nani wewe? Wenzake wale wanashangaa, wanamuona mtu eh?
Lakini walipoingia kwenye meza ya interview kule kuingia, kuna watu watatu. Wa kwanza akamwambia table documents zako, bwaga makaratasi yako tuyaone. Akakagua yale makaratasi yake, shahada zake. Mwingine baada ya kukagua kumpatia yule iko sahihi, huyu mwingine akamwambia, wewe ungependa uanze kazi lini? Akamwambia wakati wote, hata leo, kwa sababu mimi ni mtoto wa pekee kwenye familia na babangu anaumwa sana, natamani nipate kibarua nisaidie familia yangu. Yule mwingine hakumuuliza kitu, ashazoea kero la baba kuulizwa ulizwa. Akamwambia, mbona wewe ulizi? Yule bwana akamwambia, ushajibu maswali yangu, maswali yako ni gani? Asema, mimi sisi hii kampuni tulikuwa twatafuta kiongozi ambaye ana huruma na hii kampuni, anasikia uchungu na hii kampuni, atailinda na kuhifadhi mali yake. Na ndio tukafungua fungua yale mageti ya anguka anguka, taa mchana za waka, maji ya mwagika, tukiwaangalia katika nyinyi mlokuja kufanya mtihani huu, ni nani mwenye moyo wa kuwa ataka kutengeneza, hataki mambo yaharibike? Ushatutengenezea wewe, uko kazini kuanzia sasa. Jamani, alipata kazi kwa sababu ya nini? Ya kero la baba, au sio? Yule kijana akashtuka, uzoefu huu nimeupata kwa babangu, kumbe lile kero la baba lanisaidia mimi, leo ninapata kazi kwa ajili ya kero la baba. Akatamani na kuwekania kwamba pesa nitakayoipata kwanza nitaitumia kwa babangu, sitaki hata shilingi moja. Lakini aliporudi nyumbani akakuta watu wengi, akajua hapa mambo yameharibika. Na kufika watu wanampa taazia kwamba babako amefariki. Huu ni mfano sisi vijana, utiifu wetu kwa wazazi, usirudi nyuma katika kuwatii wazazi, kwani kuna siku ghafla ataondoka na utajuta kwamba afadhali ningekuwa karibu naye, lakini muda haupo tena.